Na kwa watu ambao walikuwa wanafuatilia Wasafi Festival mwaka jana, kwenye kila mkoa tulizunguka katika miradi mbalimbali kuonesha. Tulipata nafasi ya kufanya midahalo na wahusika au watendaji wa taasisi mbalimbali za kiserikali. Tulikuwa tunazungumza na TANESCO wakati mwingine, watu wa huduma ya maji, watu wa huduma mbalimbali, tulikuwa tunafanya nao midahalo na Good Morning pale, kukutana na wananchi, kuwaelezea kama kuna kero, kuna jambo gani. Of which ilikuwa inasaidia sana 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 kutoa mitimanyongo ya watu, au pengine mtu akiwa haelewi kitu kufafanuliwa, kwa sababu rais wetu anafanya vitu vingi sana, lakini kwa bahati mbaya nchi ni kubwa, lazima tukubaliane nayo. Yaani ukisema kila siku yazunguke kuonesha nimefanya hichi na hichi, pengine inawezekana isiwe rahisi. Lakini sisi kama Watanzania, sisi kama vijana, ni wajibu wetu kuonesha amefanya hiki na hiki na hiki, amefanya hili na lile, na watu mwaka huu pia itakuwa ni miongoni mwa vitu ambavyo tunavifanya. Na binafsi nimemwomba sana kakaangu kawaida kumwambia kwamba tunaomba utusaidie tupate bahati ya kuwa na watu kutoka kwenye chama, watu kutoka katika idara sahihi, idara muhimu ya kila mkoa, tunaenda kuonesha mambo ambayo yamefanyika na mama yetu. Ndio. Ndugu zangu, mimi sio mwanasiasa na sina mpango wa kuwa mwanasiasa, lakini sipendi unafiki. Yaani kwenye unafiki mimi nakaa kushoto. Na mimi ni miongoni mwa waumini au fan au shabiki mkubwa wa rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan kwa mambo anayofanya. Kwanza kabisa ndio rais wetu wa kwanza kumpata ambaye yeye ni mwanamke. Na mimi binafsi sikubahatika kulelewa na baba, nimelelewa na mama yangu tu peke yake. Kahangaika na mimi we, kasota na mimi we, mpaka leo nimesimama hapa kama mkurugenzi wa mataasisi mbalimbali. Hivyo naamini katika wanawake na waheshimu wanawake, na naamini kabisa kama mwanamke ana uwezo wa kufanya jambo.
Amen.
Sasa sisi kama watoto, naamini huko kuna watoto wengi ambao kwa bahati nzuri au pengine mbaya hakubahatika kulelewa na kina baba, lakini sisi wote tunaamini, tunajua namna mama zetu wanatupigania, wanatupambania, wanatulingania, wanatukingia vifua. Wote tunajua huko. Sisi wanamuziki tukiimba kitu kikigusa mama tu, kila mtu iti. Milipo za kiimba hapa kipindi nyimbo yake nani kama mama, watu wote wananyanyuka. Haikuja kwa bahati mbaya, ni kwa sababu ya namna wakina mama wana moyo wa kujitoa kwa watoto wao. Wakati mwingine mpaka wanalaumiwa, wanaonekana kama unamuelekeza. Lakini hiyo ni moyo special ambao sisi wanaume kwa bahati mbaya hatujajaliwa, si wakali. Sasa anapokuwa kiongozi mama, nakuwa na imani zaidi kwa sababu najua ana huruma ndani yake. Sometimes unasema mama mkali, anajua tulee vipi, anajua tuongoze vipi. Kwa naamini katika rais wetu, nampongeza. Lakini sisi kama vijana, especially huku kuna watu Gen Z, sio Gen Z, tadanganya. Si niko kundi la millennium huko. Lakini sisi kama nyinyi kama Gen Z, lazima tuoneshe mambo ambayo wanafanya mama. Atafanya vitu vingi, lakini ukikaa kimya tusipoonyesha na wewe kujiunga katika kundi la watu wa kuonekana hajafanya vitu, hausa toka unafiki. So Wasafi Festival, tuseme kushoto wala kulia, itakuwa ni platform ambayo kila mkoa tunaoenda tutaonyesha mazuri aliyofanya Dr. Samia Suluhu Hassan, tutaonyesha mambo yanayofanywa na serikali. Na kama mnavyofuatilia chombo chetu, sema ambao kumepindishwa, nasema hapa kumepindishwa, nadhani mnaona kwenye chombo. Watu mwingine wakina Oscar na kwa wakali kweli kweli, kuna kitenge asio na kitenge mtanifungisha chombo hicho. Mwana Oscar anaweza kaja anapiga direct na Oscar, ndugu yangu, anataka chombo kifungwe. Lakini na wasifu kama chombo namna ambayo wanasimama kwenye ukweli. Tutaendelea kusimama kwenye ukweli na Wasafi Festival toka moja ya platform hizo. Lakini ukiacha hivyo, Wasafi Festival mwaka huu imebarikiwa kuwa ni platform ambayo inatazamwa sio tu na Waafrika peke yake, lakini na dunia nzima in general, kwa makubwa ambayo yamekuwa yakifanywa na wanamuziki wetu. Na kweli niwapongeze sana wanamuziki, Nipongeze vyombo vya habari kwa makubwa waliokuwa wakiyafanya, imepelekea sasa dunia nzima inatazama. Nipongeze pia ndugu yangu Juma Jux kwa anachokifanya kule Nigeria. Wa Nigeria wanatazama sana Tanzania sasa hivi. Anatupambania ni kinamna yake. Sasa Wasafi Festival ni platform sio tu ya Tanzania, lakini inatazamwa na Afrika na ulimwengu mzima. Ina maana kila atakayebahatika kushiriki, atakayekanyaga jukwaa lile, na muhakikishia kwamba anatazamwa na dunia nzima. So wito wangu kwa wasanii ambao kikweli ni wengi wamejitokeza hapa, tuhakikishe kwamba kama tulivyofanya mwaka jana tuongeze zaidi ya, kwa sababu ya kuendelea kuweka heshima katika tasnia yetu. Na ukiangalia mwaka jana nchi mbalimbali, ndugu zetu wa Kenya na sehemu tofauti, walikuwa wanajadili sana kuhusiana na show zetu, watu wanavyofanya na nini. Binafsi mimi wanatumia zile show nikipost kwenye mtandao pale, kuna comments za rafiki zangu wa Kimarekani za wapi, zanipa heshima kwa kweli. Kwa hiyo mwaka huu tutumie zaidi platform ile kuongeza heshima kwenye tasnia, kuonyesha vipaji. Lakini ukiacha hivyo, pia mwaka huu tumepanga kwenye kila mkoa unaoenda, isiyo tu Wasafi Festival inapita tu, lazima ione ni namna gani watu wa kwenye mkoa husika tunawashika mkono kama vijana wenye vipaji. Kwa hiyo ndugu zangu, mabibi na mabwana, niwakaribishe rasmi katika msimu mpya wa Wasafi Festival 2024, na niwaahidi kwamba mwaka huu slogan tunasema mnaitangaza baadaye. Pesa nataka kuniambia, niambie ndugu yangu. Kuna kitu nitakusema sasa nachanganya. Nimeambiwa kwamba slogan nisiseme sasa hivi, wamesema wapange sherehe nyingine ya kutambulisha slogan. Mnapokuwa na event lazima muwe na kashda. Haiwezekani tu mnaweza kila kitu leo, haiwezekani. Yaani watu wanataka heka heka. Ukiangalia hapa ndani kuna ma celebrities tofauti, tunaona kakaangu Dube pale, na dada zangu na kaka zangu kutoka upande wa sanaa, vya kutoka serikalini, vyama vya. Yaani haya mambo yanataka kashda na heka heka, kusumbuana. Watu wanakuja huku wamevaa, nilikuwa nasikitika pale naomba nimevalishwa mavazi kama kikurugenzi. Watu wamekuja wameweka kweli kweli, mshikaji wangu nimeonekana kituko siku ya leo. Nimevalisha koti na Ma-Jeans naonekana siji, yani niwaambie nimeumia sana. Nimeumia kwa kweli, lakini kwa sababu kuna kaka yangu hapa kawaida siwezi kuja nimempokea nimekula makepu manini, haiwezekani. Eti macheni meno, haiwezekani. Lakini nimwambia niambie kuwa tuna documentary hapa tutaonyesha Wasafi Festival ilivyotoka. Lakini kabla ya kwenda mbali, kama mtaniruhusu, naomba nimuite kakaangu kawaida. Huyu ni mwenyekiti wa vijana kutoka Chama cha Mapinduzi. Naposema Chama cha Mapinduzi, nazungumza chama tawala. Ehe, na kijana kweli kweli, na ana ushamba Mnyamwezi.